Hatujui namna ya utumiaji wa kazi au binafsi au biashara ambazo tumezokuwa tukizifanya, na hata tunapokuwa tunatoa filamu za Kitanzania hatuangalii filamu ambazo tunazokuwa tunazitoa zimesimama katika misingi ya aina gani, na ndio maana nchi nyingi Tanzania zimekuwa zinatushinda kwenye utengenezaji wa story, kwa sababu utengenezaji wa story wa nchi yetu hii ya Tanzania ni tofauti na utengenezaji wa story wa nchi zingine. Mfano, namzungumzia huyu Kuru ambaye anapenda kutengeneza movie kama mapacha. Ni kwamba huyu mtu ambaye anapenda kutengeneza movie kama mapacha ni kitu ambacho hakuna mtu wa kawaida ambaye anaweza akakitengeneza, lakini tumekuwa tukiona mtu anatengeneza, anafanya, anatoka, anaboresha kazi yake, inakuwa ni nzuri, inakuwa njema, kitu ambacho hakuna mtu mwingine ambacho anaweza akafanya. Lakini unakuta watu wengi wanafanya, wanajaribu, wanafanya, wanajaribu, wanafanya, lakini binafsi kazi zimekuwa zinaishia njiani. Lakini leo napenda kuwatambulisha movie nyingine kali kabisa, movie ambayo ni ya kisasa, lakini Tanzania tumekuwa hatuna support ya movie sana, kwa sababu Tanzania tumekuwa ni watu ambao ni kama wabinafsi, kwa sababu wabinafsi ni kwamba ukimwona mtu anatengeneza story halafu ile story anakuwa ni binafsi, story inaenda vibe, lakini haiwezi kafika kile kiwango kinachohitajika. Na ndio maana watu wengi wamekuwa wakitembea, lakini wanakuwa wakiishia njiani kila siku. Kwa nini sasa watu wanaishia njiani? Ni kwa sababu vitu vingi ambavyo mtu anaamini kuwa anaweza kufanya peke yake, anashindwa kuwalipa maproducer vizuri, unajikuta movie anasimama akiwa yeye peke yake, kitu ambacho sio kizuri. Hata kama unaweza kutengeneza story kali, hata kama unaweza kutengeneza vitu vikali, lakini ukishaingiliwa tu na ubinafsi, ambao binafsi wewe unaweza ukamlipa, ukatengeneza story, ukafanya project, ukalipa, ukafanya hivi, wewe kama wewe, ina maana ni vitu ambavyo vinakuwa haviwezekani. Na ndio maana story nyingi sana zimekuwa zikitrendi kwamba watu hawawezi kufanya kazi, lakini wanaforce wafanye kazi wakiwa wenyewe peke yao, kitu ambacho hakuna mtu ambaye anaweza kufanya kazi peke yake mpaka pale ambapo anapokuwa ameamua yeye mwenyewe afanye kazi na watu wengine, ndio unakuta anaenda kwenye kutrend vitu ambavyo wakati alikuwa akifanya kazi peke yake alikuwa hawezi kuvifanya. Kwa hiyo tunazidi kutazama kuwa hakuna mtu ambaye anaweza akatengeneza story yeye kama yeye binafsi kama binafsi, halafu akatengeneza na halafu kisha akauza. Ni ngumu sana, lakini mfano kama uko na watu na vitu ambavyo unavitengeneza ni vizuri, vina mashiko, basi utakuta unauza. Ni kama huyu jamaa ambaye leo nakuonyesha hapa, anatengeneza filamu za Kitanzania, filamu kali ambazo zinatazamwa na jamii zote Tanzania. Sio mama, sio baba, sio mjomba, sio nani, wanatazama hizo filamu. Lakini miongoni mwa utazamaji wa hizo filamu, sio kwamba binafsi watu wote wanaweza wakawa kama hivyo ambavyo alivyo yeye. Hapana, lazima kutakuwa ni tofauti. Utofauti unatoka wapi? Utofauti unatoka pale ambapo mtu anapokuwa ametengeneza kazi, halafu wakati anaitengeneza kazi, ile kazi anaiona ni kazi ya kawaida. Hapo ndipo ambapo utofauti unapofanyaje, unapoingia. Kitu ambacho mtu anastahili kufanya ni kitu ambacho mtu unaweza ukafanya halafu ukakiona kile kitu sio kigumu, Na wala sio kitu ambacho ni cha kawaida. Lakini unapokuwa umeitengeneza kazi, umeiona kazi inafaa au haifai, basi unaweza ukafanya jambo zuri na kali, mtu ile jambo mtu akafanyaje, mtu akalipenda, na mkaendelea kufanya kazi leo mpaka kesho. Kutokana na vitu vingi ambavyo unavikuta vinafanyika, havifanyiki kwenye ulimwengu wa kawaida, vinafanyika kwenye ulimwengu wa giza. Kwa watu wengi sana huwa wanashindwa kutengeneza au kupata vitu ambavyo ni vizuri, vitu ambavyo vinavyo make sense mpaka watu wengine wanashindwa kuelewa kwamba hili jambo linakuja katika misingi gani. Lakini kuna kitu ambacho watu wengi wanashindwa kukielewa. Unajua, pindi pale ambapo mtu unapokuwa umefanya kazi halafu ile kazi ukaiona ni ya kawaida, unaweza kushindwa kumuelewa mwenzako kabisa. Jui namna ya utumiaji wa kazi au binafsi au biashara ambazo tumekuwa tukizifanya, na hata tunapokuwa tunatoa filamu za Kitanzania, hatuangalii filamu ambazo tunazokuwa tunazitoa zimesimama katika misingi ya aina gani. Na ndio maana nchi nyingi Tanzania zimekuwa zinatushinda kwenye utengenezaji wa story, kwa sababu utengenezaji wa story wa nchi yetu hii ya Tanzania ni tofauti na utengenezaji wa story wa nchi zingine. Mfano, namzungumzia huyu Kuru ambaye anapenda kutengeneza movie kama mapacha. Ni kwamba huyu mtu ambaye anapenda kutengeneza movie kama mapacha ni kitu ambacho hakuna mtu wa kawaida ambaye anaweza akakitengeneza, lakini tumekuwa tukiona mtu anatengeneza, anafanya, anatoka, anaboresha kazi yake, inakuwa ni nzuri, inakuwa njema, kitu ambacho hakuna mtu mwingine ambacho anaweza akafanya. Lakini unakuta watu wengi wanafanya, wanajaribu, wanafanya, wanajaribu, wanafanya, lakini binafsi kazi zimekuwa zinaishia njiani. Lakini leo napenda kuwatambulisha movie nyingine kali kabisa, movie ambayo ni ya kisasa, lakini Tanzania tumekuwa hatuna support ya movie sana, kwa sababu Tanzania tumekuwa ni watu ambao ni kama wabinafsi, kwa sababu wabinafsi ni kwamba ukimwona mtu anatengeneza story halafu ile story anakuwa ni binafsi, story inaenda vibe, lakini haiwezi kafika kile kiwango kinachohitajika. Na ndio maana watu wengi wamekuwa wakitembea, lakini wanakuwa wakiishia njiani kila siku. Kwa nini sasa watu wanaishia njiani? Ni kwa sababu vitu vingi ambavyo mtu anaamini kuwa anaweza kufanya peke yake, anashindwa kuwalipa maproducer vizuri, unajikuta movie anasimama akiwa yeye peke yake, kitu ambacho sio kizuri. Hata kama unaweza kutengeneza story kali, hata kama unaweza kutengeneza vitu vikali, lakini ukishaingiliwa tu na ubinafsi, ambao ubinafsi wewe unaweza ukamlipa, ukatengeneza story, ukafanya project, ukalipa, ukafanya hivi, wewe kama wewe, ina maana ni vitu ambavyo vinakuwa haviwezekani. Na ndio maana stori nyingi sana zimekuwa zikitrendi kwamba watu hawawezi kufanya kazi, lakini wanaforce wafanye kazi wakiwa wenyewe peke yao, kitu ambacho hakuna mtu ambaye anaweza kufanya kazi peke yake mpaka pale ambapo anapokuwa ameamua yeye mwenyewe afanye kazi na watu wengine, ndio unakuta anaenda kwenye kutrend vitu ambavyo wakati alikuwa akifanya kazi peke yake alikuwa hawezi kuvifanya. Kwa hiyo tunazidi kutazama kuwa hakuna mtu ambaye anaweza akatengeneza story yeye kama yeye binafsi kama binafsi, Halafu akatengeneza na halafu kisha akauza. Ni ngumu sana, lakini mfano kama uko na watu na vitu ambavyo unavitengeneza ni vizuri, vina mashiko, basi utakuta unauza. Ni kama huyu jamaa ambaye leo nakuonyesha hapa, anatengeneza filamu za Kitanzania, filamu kali ambazo zinatazamwa na jamii zote Tanzania. Sio mama, sio baba, sio mjomba, sio nani, wanatazama hizo filamu. Lakini miongoni mwa utazamaji wa hizo filamu, sio kwamba binafsi watu wote wanaweza wakawa kama hivyo ambavyo alivyo yeye. Hapana, lazima kutakuwa ni tofauti. Utofauti unatoka wapi? Utofauti unatoka pale ambapo mtu anapokuwa ametengeneza kazi, halafu wakati anaitengeneza kazi, ile kazi anaiona ni kazi ya kawaida. Hapo ndipo ambapo utofauti unapofanyaje, unapoingia. Kitu ambacho